Leo litakalobeba wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu litakalotubeba wiki hii linasema kwamba ulichokibeba ndio sababu ya vita yako. Sema, nilichokibeba ndio sababu ya vita yangu. Sema kwa sauti kubwa, ulichokibeba ndio sababu ya vita yako. Manake kama hujabeba kitu hutakuwa na vita. Kwenye maisha ya mtu, kama hana kitu chochote, huyo mtu mfuatilie, hana vita. Ili uweze kuwa na vita, tambua kwamba kuna vitu ambavyo umevibeba, na kama huna chochote ulichokibeba huwezi kuwa na vita. Shetani hashughuliki na mtu ambaye hana kitu. Shetani hashughuliki na mtu ambaye hana kitu chochote. Shetani hashughuliki na mtu wa namna hiyo. Shetani anashughulika na mtu mwenye vitu. Amen. Kwa sababu anajua mtu mwenye kitu huyo amebeba kusudi la Mungu, lazima ashughulike naye. Kwa hiyo ukikuta wakati mwingine unavita sana, unavita nyumbani, unavita kazini, unavita kwenye ndoa yako, unavita kwenye mtaa, tambua kwamba ni wazi kabisa kwamba vita ulionayo ni kwa sababu ya kitu ulichokibeba. Hivyo. Kwa hiyo jaribu la mtu linapokuja linakuja kulingana yeye jinsi alivyo. Mapito unayopitia leo kwenye familia yako yanalingana na wewe jinsi ulivyo. Manake vita ulionayo ndio sababu ya kile ulichokibeba. Manake kama kuna kitu umekibeba cha thamani, tambua kabisa kwamba hata vita yako itakuwa ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokibeba kinakutengenezea mazingira ya vita, lakini usiogope. Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ile ya pili, Mathayo sura ya pili mstari ule wa 12. Naomba msomaji mzuri anisomee.